Ndugu zangu wana Itumbili, naomba nikaimu nafasi kampeni meneja wetu ametoka kidogo, tulikuwa naye tangu asubuhi lakini imetokea dharura, amelazimika kushuka kwenye mkutano wa pili akaelekea kwenda kutimiza majukumu mengine. Lakini kwa vile kampeni manager msaidizi ni mimi, basi nalazimika nisimame kwa niaba yake. Na kwa sababu na muda umeisha, nizungumze machache baadaye tumwalike mheshimiwa mbunge ili aweze kuzungumza na ninyi baadaye, amwite diwani waweze kuomba kura. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano huu, ni kwamba ndugu zangu wananchi wana Magu mjini, mimi najua watu ni wa mamlaka mji wote hao, kwamba kuelekea tarehe 28 Oktoba mwaka huu tunapokwenda kufanya maamuzi katika sanduku la kupigia kura, tunapokwenda kutimiza wajibu wetu na haki yetu ya kikatiba ya kuchagua nani awe kiongozi wetu, tunapokwenda kufanya maamuzi kwa ajili ya hatima ya matarajio ya jamii yetu, tunayo nafasi kubwa ya kwenda kufanya maamuzi sahihi, na ninaamini tutakwenda kufanya uchaguzi sahihi. Uongo ukweli? Tunayo mambo machache kama Chama cha Mapinduzi. Leo CCM inamtembeza Mheshimiwa Magufuli kumwombea kura. Kwa nini inamnadi? Na leo CCM inamtembeza Bonaventura Destiny Kiswaga, mgombea wa ubunge, ikimwombea kura kwa wapiga kura. Inamtembeza leo Sambo Malaki kwa wapiga kura, ikimwombea kura ili aweze kuchaguliwa. Tunazo sababu. Mheshimiwa, pengine kwa sababu tugawane muda, mbunge atazungumza mambo ya kitaifa kidogo, mimi nizungumze mambo ya jimbo. Wakati Kiswaga anachaguliwa kuwa mbunge mwaka 2015, hata sisi tulikuwa upande wa pili, kwa sababu tulikuwa tunaamini hakuna mafanikio wala uwajibikaji ndani ya CCM. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 5 ambacho amekuwa madarakani, ndicho kipindi ambacho amefanya maajabu ambayo hajawahi kutokea katika wilaya yetu ya Magu. Ukiwa mjini hapa huwezi ukayajua, lakini sisi tunaochanja mbuga kulizunguka jimbo na majimbo mengine tunajionea. Kiswaga anachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Magu. Wilaya ya Magu tulikuwa na mtandao kilomita za barabara kilomita 391 wilaya nzima yenye vitongoji 508 yenye vijiji 82 na mamlaka mji mdogo hii. Lakini ni Kiswaga huyo ndo ameisukuma leo tumepata mtandao wa barabara kutoka kilomita 391 tuna kilomita 1675. Jamani, makofi. Ni mhundu shakukula hena. Ni mbunge huyu ambaye ameweza kuunganisha kila kijiji kwenda makao makuu ya kata kwa njia ya barabara. Viko vijiji vilikuwa vina barabara tangu dunia iumbwe. Viko vijiji vilikuwa vina barabara tangu hata Yesu Kristu awepo kwa mujibu wa imani. Ni kwamba kijiji kama Jinjimili walikuwa hawana barabara. Ni Kiswaga amepeleka kilomita 3.9 pale. Leo kuna barabara, unaweza ukaingia Jinjimili ukatokea shuleni ukaendelea kwenda Shishani. Kulikuwa hakuna barabara. Ni huyu mbunge wa 8 wa jimbo la Magu toka mwaka 65 ndo amekuja kujibu hilo jambo. Kijiji kama Sagani kwenda Matelesha pale kulikuwa kuna barabara tangu dunia iumbwe. Toi halale jabatukubanangana ni yangana tuiwela. Sagani Matelesha kulikuwa kuna barabara. Ni mbunge huyu amejenga kwa awamu yake ya 5 na Magufuli wake na Sambo. Leo Sagani kwenda Matelesha amepeleka kilomita 5 mpaka Icheja. Ukiwa Mungu Magu mjini hapo unaweza ukasema Kiswaga kafanya nini? Lakini sisi tunaojua kabisa hali ilivyokuwa kabla na baada na sasa tulipo tunatambua, na ndio maana Rajara Waziri Mkuu alisema kwamba tutafakari tulipo, tunakokwenda na tulikotoka. Ni kwamba hiyo ni mitandao ya barabara. Kijiji cha Mabulenga ambacho ni wazalishaji wakubwa wa zao la mpunga walikuwa hawana barabara. Ni huyu mbunge tunayemdharau ndio amepeleka kilomita 8 amapahe na ana ukaguripira watu. Kwa hiyo tunapokuja kuwanadi, lakini pia na ninyi Itumbili barabara zenu kwa kuanguliwa. Ni katika kipindi hiki cha Sambo na Kiswaga ndio mmeweza barabara zenu zimekwanguliwa na zingine zimejengewa makarabati. Sasa tunapozungumza maendeleo hatuzungumzi ushabiki, sisi tunakueleza ukweli ili unapokwenda kuchagua ukachagua ukweli. Biblia inasema kwamba ni ukisema ukweli, ukweli unakuweka nini? Huru, si ndio? Sasa tunataka tuwaweke huru mnapokwenda kufanya uhuru wa kuchagua, mkachague haki kwa haki, mkiamini kwamba huyu mtu anayo ajenda. Tuachane na swala la miundombinu. Ni huyu mbunge ambaye tunaye leo katika jimbo letu la Magu ndiye mbunge ambaye kati ya wabunge wote wanane Si wabezi wala hatuwapondi, wote ni wa CCM kasoro cheo. Ni mbunge ambaye amechangia mara nyingi bungeni kuliko wabunge wote. Nendeni kwenye Hansard ya bunge mtaangalia. Nendeni kwenye website ya bunge mtaangalia. Ni mbunge ambaye amechangia katika kipindi cha miezi 56 akihudumu bungeni. Amechangia mara 29 dakika 10. Kwa hiyo ni ukifanya dakika 10 mara 29 unapata dakika 200 na ngapi? Na 90. Sasa gawa. Hayo ni masaa ambayo ametumia kulihutubia bunge, kueleza matatizo ya wanamagu. Huyu mbunge hakwenda kulala bungeni. Sasa tunapozungumza maendeleo yanakuja kwa sababu unapopata kiongozi sahihi wakati mwafaka. Ni sasa wakati wa Sambo na wakati wa Kiswaga na wakati wa Magufuli ndio wameweza kuleta maendeleo. Jambo jingine nataka niwaeleze. Kwa bahati nzuri Magu tumekuwa wa kwanza Tanzania nzima kwa wabunge wote. Hata waziri mkuu hajamfikia Kiswaga. Huyu ndiye mbunge ambaye amekwenda ziara kijiji kwa kijiji. Kwenye vijiji 82 amekwenda mara 4 kila mwaka amefanya mkutano kwenye kijiji. Tumekuja hapa Kokoto mara 4, tumekwenda Magu mjini mara 4, tumekwenda Itumbi na Isandula mara 4, weka vijiji vingine 82. Kwa mwaka alikuwa anafanya mikutano isiyopungua 85. Ni mbunge ambaye amefanya mikutano ya kusikiliza kero, ya kujibu, ya kutoa mrejesho wa shughuli za bungeni kwa wananchi wake kupitia kabisa kijiji kwa kijiji, sio kata, ni kijiji. Yaani anakwenda kama mwenyekiti wa kijiji. Mbunge ana uwezo wa kukomea kwenye kata, mkaitwa mkaenda kwenye kata, lakini Kiswaga anawafuata watu kwenye tawi, na ndio maana hata mkutano huu unafunguliwa na mwenyekiti wa tawi. Sasa tunapozungumza kwamba tumepata mtu anayejua matatizo, ni mbunge ambaye amebeba uhusika wa jimbo, ni mbunge ambaye amejivika matatizo ya wananchi, anayajua, na ndio maana ni mbunge jasiri na hodari. Unaweza ukauliza kwa nini ni hodari? Wabunge wengine ni waoga wa kutatua matatizo, lakini Kiswaga kazi yake ni kutatua nini? Matatizo. Ndio maana tukasema huyu ni mbunge shujaa kuliko wabunge wote. Badogo bane basukuma mlihwahenaha ongowa tambaga bolongonologile ole wetamba shimba ongowa tambaga. Huyu ndiye mbunge jasiri, na ndio maana tumepata maji, kwa sababu hakuenda bungeni kukaa. Na ndio maana alipolihutubia bunge akalieleza kwamba yeye akiweza kuponda jiwe linaweza kufika Ziwa Victoria, lakini sisi tulikuwa tunakunywa maji pamoja na fisi, tunakunywa maji pamoja na ng'ombe, tunanunua maji mpaka na Sogesika tulikuwa tunakunywa maji ya Sogesika. Ni huyu baba amekuja kutusaidia, tumpigie makofi mengi. Kitaka kuzungumza hilo, huyu ndiye mbunge mwadilifu. Ukifanya kazi na Kiswaga usitarajie kwamba utapata mamilioni ya shilingi. Ni mbunge ambaye amewekeza zaidi kwa wananchi kuliko kwa watu wake. Ni mbunge ambaye amewekeza zaidi kwa waajiri wake ambao ni wapiga kura. Ni mbunge ambaye ni mnyenyekevu na mtiifu na mwadilifu na mwaminifu. Wanasemaje kule kwa Kisukuma? Walisemaje kule kwa Kisukuma? Kuna lugha moja wanasema hapana. Tengeke na tumgelija. Sasa nilikuwa naitafuta kwa Kiswahili sijaipata vizuri. Huyu ndiye mbunge tuliye naye. Ndugu zangu, tunapokwenda kufanya uchaguzi, bahati nzuri nimejaribu kumzungumza kidogo Kiswaga. Lakini ukiachilia hapo, hata wewe mwenyekiti wa CCM wa wilaya umekiri uliposimama hapa, na mara nyingi umesimama ukimtaja huyu kiongozi, huyu mwakilishi wako kupitia chama chako cha CCM kwamba ni kiongozi mnyenyekevu, ni mcha Mungu na mtiifu kwa Bwana, lakini pia ni mwema na mwadilifu kwa wapiga kura wake. Umemsema mara nyingi mheshimiwa mwenyekiti. Huu wema usije ukawa dhambi. Wengine hawapendi kumuona mtu akisema vizuri, wanapenda kumuona mtu akiharibikiwa, wanapenda kumuona mtu akisema vibaya, lakini Kiswaga anapenda kuona mtu akinyanyuka. Na ndio maana vijana wamesimama hapa, wamesema ameweza kuwawezesha kwa kuwasaidia kupata mkopo wa masharti nafuu ili waweze kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini. Huyu ndiye mbunge anayetaka tutoke tulipo twende mbele, sio mbunge anataka tushuke au tupoteze hata kile tulichokuwa nacho. Mheshimiwa mbunge, nizungumze moja la kwenye katiba tu, la kwenye ilani. Tumekabidhiwa ilani yenye peji 303 ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo inadi, inayo mafanikio makubwa. Na mimi nitoe muhtasari mfupi kwa sababu muda ni mdogo. Ilani ya CCM ya mwaka 2020 kwenda 25 imezungumzia kwamba mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-20 Ambayo ilikuwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Wakati huo tukikabidhiwa ilani mpya yenye kauli mbiu ya tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele kwa pamoja. Inasema hivi, kurasa wa 3. Umri wa kuishi wa Mtanzania umeongezeka kutoka miaka 61 mwaka 2015 hadi miaka 65. Kwa nini umri umeongezeka? Ni kwamba Kiswaga anachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Magu. Katika kipindi chake cha miezi 56 anahudumu kama mbunge mwenye kiapo bungeni kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Ndiye mbunge ambaye amefanikisha kutujengea vituo vitatu vya afya na hospitali yetu ya wilaya. Ajenga kituo cha afya Kabila, imemaliza kujenga kituo cha afya Kahangala, na kituo cha afya cha Kahangala kikaongoza kwa utoaji wa huduma bora Tanzania nzima, kikawa ni kituo cha tatu Tanzania nzima. Amemaliza ujenzi wa kituo cha afya Rugei. Hii yote ni jitihada. Tutatumile somba itundile, tukatuma mholi wimirire oloja kututumila matatizo gisema. Sasa kwa hiyo kutokana na hiyo huduma Mheshimiwa Kiswaga, ya kwamba leo mtu akipata matatizo ya afya akienda hospitali anaweza akafika akatibiwa, na uhakika wa dawa upo, wataalamu wa afya, na serikali ya Dr. Magufuli mwaka jana imeajiri madaktari 1000 nchi nzima. Sasa na ninyi msome sayansi wanafunzi mlioko hapa. Baadaye nitarudi Itumbili, bado na niko jimboni, nitarudi hapa baadaye kidogo kuja kuweka mambo sawa na hesabu. Ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa anakunywa maji ya Sogeska, agamwira mbole ya Sogeska, yule mtu ambaye angekwenda hospitali akakuta hakuna dawa, yule mama ambaye angeumwa uchungu akalazimika kwenda kujifungua hospitali lakini kukawa hakuna ambulance, angeweza kufa katika kipindi cha miaka 61. Unasikia kabisa kama ni Mkatoliki wanasema umpe Bwana. Miaka 61. Lakini leo kwa sababu ukijisikia kupata matatizo hospitali kuna ambulance itamchukua mama itampeleka hospitali, madaktari wapo watamhudumia kwa wakati, atajifungua salama. Umri umeongezeka kutoka miaka 61 kwenda miaka 65. Agalupundu mama yule lonto wagamani. Hiyo ndio CCM inavyoyalea maisha ya Watanzania. Lazima tukubaliane kwamba wako wengi wanagombea na wengi wanakuja kuomba kura, lakini je, wana dira gani? Najaribu kuizungumza dira ambayo tumekabidhiwa kwamba kama tumeweza kuboreshewa leo, Mheshimiwa Kiswaga, mtu ambaye angekuwa anakunywa maji safi, maji yasiyokuwa safi na salama hapa anakunywa maji yasiyokuwa safi na salama, ogogejo godomwita loli nenzala yale abiza nzala ya minze banama gobichane abanamgena botozotere tumizere tale minzi ulolenge tiro kwanza mkalege tumizi menzi yani shire wabakwikola mo ibene kaleno mami chembe kwenuko. Maisha yalikuwa yamekuwa magumu. Ulikuwa ukinunua tu maji troli moja 2500 kwa siku, ukifanya kwa mwezi ulikuwa unatumia shilingi 75,000 kununua maji. Kogolaki menzi ulikuwa unanunua hayo maji, lakini bado pia kwa mwaka mzima kama unanunua 75,000 kwa mwezi ulikuwa unatumia shilingi 800,000 mpaka 900,000 kununua maji. Wewe huyu huyu uliyeko hapa. Lakini leo tunalipa shilingi ngapi maji? Tunalipa maji shilingi ngapi kwa mwezi wenye mabomba nyumbani? Tunalipa 10,000, 12,000 kama na matumizi makubwa. Kwa hiyo kama kwa mwezi ulikuwa unalipa shilingi 75,000, ukitumia 12,000, hii 50,000 na kitu ukiipigia kwa mwaka utakuwa umerestore. Ndio maana tunasema uchumi umekuwa. Tunapozungumza uchumi wakati muelewe, mmepunguziwa matatizo ya matumizi yasiyokuwa ya kawaida. Naomba tujipongeze na kujipigia makofi mengi. Huyu ndiye mbunge ambaye ametumia mfuko wa jimbo kuchochea maendeleo. Amezungumza mwenyekiti wetu wa chama wakati hapa Mliamina na katibu wetu mwenezi. Kiswaga mahala akienda akaelezwa kwamba hapa tumekwama, na hasa unapokuja kwenye swala la maendeleo, ndiye mbunge ambaye amekuwa mwepesi kuchangia. Wakati mwingine hata hizo barabara nilizokuwa naziimba hapa zimejengwa kwa gharama yake na wala sio kwa hela ya serikali. Barabara ya Jijimiri imekwanguliwa kwa hela yake. Na sisi tulikubaliana hata juzi hapa baada ya mvua kukatika kwamba barabara za mjini zimeisha, hata ninyi Magu mjini ndani kule mheshimiwa amepeleka gireda na barabara zingine zimeongeza kukwanguliwa. Hii yote tunapozungumza kwamba mtandao wa barabara umeongezeka.
Kutoka kilomita 391 kwenda kilomita 1675. Tuelewe kwamba ni mbunge anayewajibika, anaweza kazi yake, na ndio maana nimesema ni mbunge shujaa kuliko wabunge wengine wote waliowahi kupita. Kwa sababu ya afya ya muda sitaki niende ya kitaifa, atakuja kuyazungumza mbunge. Mimi namuombea kura mheshimiwa mbunge, namuombea kura mheshimiwa diwani, namuombea kura mheshimiwa rais. Mheshimiwa Sambo, kazi nzuri imefanyika. Kati ya viongozi ambao mmebarikiwa, unajua tuache mambo ya chuki binafsi. Mimi unaweza ukanichukia, kesi bayoni wanalebo hongwa wanafurahia, kejeli nilale hawabane ndaboi. Sasa iko hivi. Mheshimiwa, iko hivi. Mtu mwingine anaweza akakuchukia tu kwa sababu ulivyo. Mtu mwingine anaweza kukuchukia tu kwa sababu wewe ni mzuri. Uongo ukweli? Mtu mwingine anaweza kukuchukia tu kwa sababu wewe ni handsome. Mtu mwingine anaweza kukuchukia tu kwa sababu unatembelea gari. Mtu mwingine anaweza kukuchukia tu kwa nini Bubeshi amepewa jukwaa la CCM. Kwa hiyo tuache chuki binafsi, tuzungumze ukweli. Mimi kati ya madiwani ambao naweza nikasema ni madiwani wasiokuwa na kweli, na mheshimiwa mwenyekiti umezungumza vizuri sana hapa wa chama CCM wa wilaya, kwamba kati ya madiwani ambao wanawajibika pia kwenye chama, ukimtoa Kiswaga, Kiswaga amejenga na hostel ya CCM, lakini huyu diwani ametusaidia sisi Chama cha Mapinduzi, leo tuna ofisi. Sasa unapopata diwani mtiifu kwenye chama kwanza, akiwa tu kwanza mnyenyekevu kwenye chama, cha kwanza awe mtiifu kwenye chama, mhorigwano polo, na anayesikiliza ndiye diwani ambaye anaweza, ndiye kiongozi ambaye anaweza akatatua kero za wananchi. Ukimkuta mtu ambaye sio mpiga kelele, msikilizaji, how to be a good leader, namna gani unaweza ukawa kiongozi mzuri? Lazima uwe ni mtu unayesikiliza. Sambo ni kijana anayesikiliza. Bange batategeleka gado kutegeleka. Lakini ukiacha hilo, tusubiri tuvumilie kidogo. Tunapozungumza Itumbili ya kabla ya Sambo, na bahati nzuri ndio diwani wa kwanza, pengine labda ndio inaweza ikawa ni tatizo kwamba kurwaka kabisa wewe diwani wa kwanza Itumbili. Alege mgatindwa, alituetekelea akatindwa. Huyu ndiye diwani wetu wa CCM. Tumemkabidhi ilani na mbele ya mwenyekiti wetu wa wilaya tumekuja kumwombea kura. Tunayo hoja, tunazo sababu. Sambo ndio kijana ambaye amekubaliana kwenye halmashauri ya wilaya ya Magu. Ofisi za NIDA ilikuwa zijengwe Irungu. Ni diwani huyu alikubali. Yaani mlioka sajili wa hali Irungu. Lakini watu hawajui. Aligema liko mpero, alisatare mkate. Echa na tule mkundure shanje kwa shela msherero bado kubanero. Baba, bila wewe tungekuwa tunaenda Irungu NIDA. Wakubali wasikubali, balume baseke, habari ya mjini ndio hiyo. Huyu ndiye alikubali, ikajengwa Itumbili. Huyu ndiye diwani ambapo mbunge ulichangia pale shule ya sekondari, na yeye alikwenda kuchangia kukuunga mkono. Mheshimiwa mbunge, kati ya madiwani wanaokusupport unapochangia maendeleo ni pamoja na diwani wa Itumbili, ni pamoja na diwani na madiwani wengine ambao tumepita tumesema kule. Mheshimiwa, tunakupongeza, huyo diwani anakuunga mkono na ni mtiifu na ni mnyenyekevu kwako. Huyu ndiye diwani ambaye kwa huruma zake mamlaka mji mdogo ilikuwa inajengwa wapi? Maji iko wapi? Busurwa. Ni mleonjo kule pele amize Busurwa. Ni huyu alikubali lile eneo litumike kujenga ofisi za mamlaka ya maji hapa Mauwasa. Leo mnakwenda kulipa bili pale, ni karibu, tumesogezewa huduma. Bado tutadodosai dosaya kisaya kala lakini diwani hosapo. Na nataka mheshimiwa mwenyekiti wa chama nitume salamu. Tunasema CCM tunashinda Itumbili kwa sababu diwani huyu ametekeleza mambo ya kutosha. Sababu tunazo na uwezo tunao. Mheshimiwa, tarehe 26 mimi ndo kampeni manager wako, nitakuja hapa nitapiga vizuri kwa sababu leo tunampinga. Leo nimekuja tu hapa kuonesha ishara.
Ya kwamba ele kweli za yanzumbego ntolo nyanda mweno yona bingwe mkombo dake. Sitaki kuzungumza habari za waliolala mauti. Siwezi kuzungumzia habari za upinzani. Mimi nilikuwa kule, nimetumika miaka kadhaa. Tulichokipigia kelele kilipotekelezwa tumebadilika. Sasa mimi siwezi kurudi huko. Sasa naomba kwa heshima kubwa, Wana Itumbili, naomba tukubaliane. Wangapi watakwenda kumpigia kura Mheshimiwa Sambo Maraki kwa diwani wa kata ya Itumbili? Asante sana. Abingopo ene mteba Itumbili langu. Wangapi watakwenda kumpigia kura Mheshimiwa diwani? Wanamwombea kura diwani mheshimiwa. Otindaga nyanda bariko bake huko tu. Leo abe na abagashibago jana amatongo bashwa kamweri bizira kuzanga mahiko tu. Ule ntinda. Wangapi watakwenda kumpigia kura Kiswaga Maendeleo, mbunge aliyeleta maji? Wangapi watakwenda kumpigia kura rais wa dunia Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Mheshimiwa mbunge, karibu zungumza na Wanaitumbili.
Nani tumwine Tanzania ise? Nani tumwine imakuise? Kiswaga tulichagula abise temi temi ise temi Kiswaga temi temi ise temi